Naitwa Rosemary Wanjiru Kamau. Kamau ni mume wangu. Ujumbe ambayo niko nao si ujumbe, si ya kwamba niko na hubiri, hapana. Ni ujumbe ambaye Bwana alinipea kwa ajili ya kanisa la Kenya. Na kama vile Pastor Kamau amesema, ningeomba tu kama uko mahali pale, sikiza hii ujumbe, kama kuna sehemu yako tilia maanani. Jambo lingine kabla nimeunakili kwa kitabu, na kabla sijasoma hii ujumbe, nataka nishukuru sana kwa ajili ya hii kanisa, kwa ajili ya uwepo wa Bwana ambao uko mahali hapa. Mimi kwangu binafsi, ikiwa kuna kitu ninadhamini ni kuogelea chini ya uwepo wa Bwana. Nimehisi kupendwa. Wapendwa, acheni niwaambie, Mungu anawapenda. Maana si kila mahali uwepo wa Mungu huwa unatembea. Hapana, hizo zinaitwa hazina za mbinguni na huwa zinapewa watu wachache. Pastor na mama, Mungu anawapenda. Maana hazina za Mungu huwa haachilii hivi hivi. Lazima angalie kwanza, na lazima kuwe kuna kasafari ambao mmetembea na yeye. Ndio maana akaachilia ule uwepo. Nimefurahia, nimesikia kuhuishwa, kupendwa, yani nimesikia kufunguliwa, kuingizwa kiwango kingine. Ninashukuru Mungu kwa ajili yenu. Najua kuna gharama mmelipa, si bure. Uwepo wa Mungu haushukagi mahali hivi hivi, lazima kuna gharama zimelipwa. Kwa hivyo Mungu awabariki. Praise team, maintain. Niliwaambia last time ya kwamba kuna wakati Kristo atakuja na ujira mikononi na atalipa kila mtu kulingana na ile kazi ulifanya. Bwana asifiwe. Na tena nikawaambia ukisoma kitabu cha Mungu katika 1 Corinthians 15:57 inasema ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. Huwa napenda hiyo scripture sana. Na ndio mahali pale nikaunganisha nikawaambia ya kwamba huu ujira ambaye Baba atakuja kulipa watu hautalipwa tu. Wezi ukawa unapatikana mahali hapa wiki kwa mara moja halafu ujira yako iwe nzito. Hapana. Kuna kile Mungu ataangalia. Ataangalia uzito wa leba, ulileba kiasi gani. So tutalipwa kulingana vile ambavyo ulileba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tupende kazi ya Mungu, tujitoe tukijua ya kwamba si bure, kuna kulipwa na Baba. Usifanye ukitarajia kulipwa na mama ama pasta, hapana. Ujira utakuja na Bwana. Na yeye mwenyewe ndiye anajua ni wakati gani atakuja na huo ujira. Wacheni tujitoe kwa hii kazi, tukijua tusijitoe ili tuonekane ama tusifiwe na watu. Hapana, jitoe ukijua ya kwamba unajitoa kwa ajili ya Mungu, muumba wa mbingu na nchi, baba yake. Yani baba yako ni baba yako, wewe ni mwanaye. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo inafaa unamheshimu, unajitoa kabisa, maana unajua ni baba. Maana pia yeye huwa anashughulika sana kwa ajili yetu, na huwa anashughulika maana ni baba, na yeye inafaa tumheshimu maana ni baba.
Picha kwa huyo mama na mzee ili wakaikae na wakuwe pamoja. So nilikuwa nataka nichukue picha wakiwa pamoja.
Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu.
Nikuletee kamera? Eh?
Ningetaka nisome huu ujumbe.
Nikuletee kamera? Kamera iko hapa lakini sasa nitaoperate aje simu na kamera once.
Ni ujumbe nilinenewa na Bwana, na haijakuwa rahisi.
Sasa jamaa ameanza.
Kitambo nipate huu ujumbe haijakuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa yote.
Achana nao, nimeshaongea nao.
Nimeandika ya kwamba ujumbe wa Bwana kwa kanisa la Kenya. Kwanza ningetaka mwenye ako na Biblia atusomee katika Romans 3:23.
Warumi mlango ni wa 3 mstari ni wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Siongezi, maana hiyo scripture ndio imebeba huu ujumbe wa kanisa la Kenya.
Sasa mimi nasoma ujumbe, nitaenda kulingana vile Bwana alininenea. Sikuambiwa ati ninene kuhusu scripture, lakini najua inaeleweka, si ndio? Wacha nisome. Mungu alisema ya kwamba kuna mambo watu wamekuwa wakiyafanya na yamekuwa chukizo mbele zake. Mungu akasema ya kwamba hayo mambo yamemkasirisha sana, na kwa sababu ya hiyo anataka watu watubu ili waweze kurejesha uhusiano wao na yeye. Na mambo yenyewe ni haya. Nimeanakili, wacha niyasome mambo yenye yamekasirisha Mungu. Watu kwenda kutafuta misaada kwa waganga na wachawi. Namba 2, kufanya uzinzi na uasherati. Hii ni ujumbe ya kanisa la Kenya, na sisi ni sehemu ya kanisa la Kenya. Sinajua tunaelewa. Haya, jambo lingine ni kutoa mimba ama abortion. Kutazama picha za watu wakifanya mapenzi, inaitwa watching pornography. Kitu kingine ni ushoga, wanaume kufanya mapenzi na wanaume wenzao. Jambo lingine ni kukunywa pombe. Lingine ni lesbianism, wadada kufanya mapenzi na wadada wenzao. Jambo hilo lingine ni watu kuachilia kazi ya Mungu na kutia bidii kwa kazi zao. Hilo jambo lingine ni kufanya mapenzi na wanyama. Jambo lingine ni kushika mtu na kufanya mapenzi na yeye cha nguvu, raping au kunajisi. Mungu akaniambia ya kwamba baada ya watu kutubu, anataka atakase kanisa na kulisafisha, maana anataka kutembea na kanisa safi. Nikaambiwa tusome kitabu cha Second Chronicle mlango wa 7 mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Kile Bwana alisema anataka ni what we call personal repentance. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua zaidi, huu ujumbe uko kwa YouTube. Utaenda utafute Pastor Rosemary Wanjiru. Ni Mission of Restoring the Body of Christ. Bwana wabariki sana.
I want to preach now today. I want to talk about overcoming limitations of life. Kuweza kushinda mipaka ama maroho zile huwa zinawekea watu mipaka katika maisha. Overcoming limitations. Now, limitation, kwa wale mnaandika, it is an imperfection or a shortcoming which limits something or someone's use or value. Wale mnaandika, nimeanza kuhubiri. What is a limitation? Limitation is an imperfection or a shortcoming which limits something or someone's use or value. So something can be very useful according to God, and somebody can be very useful according to God. And also something can be of greater value according to God. But now, because of a limitation, kwa sababu ya hii roho tunaitanga limitation spirit, hiyo limitation Inafanyanga kitu ambacho ni cha dhamana kilose udhamana wake. Mtu ambaye angekuwa wa value katika life anaishi life ambayo haina value. Kwa hivyo, kwa ufupi, ukitaka kujua ama ukitaka kuelewa ni nini inafanyika kwa life yako, unajiuliza maswali kama haya. Je, are you of value? Wewe ni wa dhamana? Maisha yale unaishi yanazalisha? Malengo yako yanatimia? Maono yako yanatimia? Maana kuna watu wako na maono kubwa sana, lakini hata kama wako na maono kubwa, hiyo maono haijawahi timia. Ni kusema something is limiting you. Tuseme amen. Hebu tuanze na Joshua chapter number 6. Tusome hapo. Joshua chapter number 6. Anzia hapo moja. Joshua 6 anza moja. Inasemaje?
Yoshua 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
Maandiko inasema basi mji wa Jericho ulikuwa umefungwa kabisa. Endelea.
kwa sababu
Jericho ilikuwa imefungwa kabisa. Nia ya Jericho kufungwa ilikuwa ni nini? Tuendelee.
ya wana wa Israeli.
Ilikuwa imefungwa kusudi mtu yote anaitwa Mwisraeli asiweze kufanya nini?
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Kwa ufupi, Jericho ukiwa mji ulikuwa umefungwa ili kusudi mtu yoyote anaitwa Mwisraeli asiruhusiwe kuingia ndani ya hiyo mji, na kama kwa bahati mbaya atafaulu aingie, basi hataweza kutoka. Hiyo ni mji wa Jericho. Miji inafungangwa. Mnisikilize tu. Miji huwa inafungwa, na kuna wale wanakuanga na kifunguo cha mji. Bwana asifiwe. Kemodo inaweza ikafungwa kwa sababu yako. Ndio maana kuna watu wengi, unaweza kuwa umeishi Kemodo miaka mingi, lakini Kemodo haijawahi kukufungukia. Ninapoongea kuhusu Kemodo, weka mji wako mahali unakaa, kijiji ile unakaa. Miji inafungangwa. So wakati wote mji umefungwa, ni kusema mtu yoyote ako kwa hiyo mji, kuna mipaka anakuanga amewekewa yenye hawezi akaivuka, na kama kwa bahati mbaya atajaribu kutaka kuvuka hiyo mipaka yenye imewekwa kwa hiyo mji, fimbo inakuchapa. Na kama unajua nikisema fimbo inakuchapa ni kusema madhara yanaanza kukupata. Jericho imefungwa, Israeli asiingie na wala asitoke. Hebu nisome mstari wa pili usikie vile inasema. Niwaonyeshe kifunguo. Kila mji inakuanga na watu wanakuanga wameifunga. Mstari wa pili inasemaje?
Mstari wa pili. Bwana akamwambia Yoshua.
Bwana akamwambia Joshua. Kwanza imeanza Joshua, mji wa Jericho inafaa mchukue uwe wenu. Sikilizeni kidogo. Hii ni wakati wana wa Israeli wanaanza kupossess Canaan. The first town or city in the land of Canaan yenye Waisraeli walistahili wamiliki kwanza ilikuwa the city of Jericho. Na Jericho wanafaa wachukue ikuwe yao. Na hivyo ndivyo Mungu anatakanga akikuweka katika maeneo yale amekuweka, anatakanga umiliki maeneo hayo. Kumiliki maeneo hayo ni kusema vitu vizuri vyema vinavyopendeza vya utajiri vya dhamana vya huo mji unastahili wewe uvifurahie na uvipokee. Lakini mbona watu wanakaa kwa miji, watu wanakaa kwa vijiji miaka 10, miaka 20, bado unang'ang'ana, bado unahangaika. Ploti kupata imekuwa shida, shamba imekuwa tabu, kusomesha watoto imekuwa shida, kumiliki vitu vizuri vya mji imekuwa ni shida. Shida ni nini? Ni kusema mji huo umefungwa kwa sababu yako. Miji zinafungangwa, maeneo inafungangwa, na ni lazima ujue vile inafunguliwangwa. Unaweza ishi katika mji ambao already it is closed, it is shut before you. So anything good in that land you will never see it. Kukaa utakaanga pale ukiwa mtu wa vibarua wakurandaranda tu pande hii pande ile, unarukaruka, watu wanaona uko busy, watu wanaona unafanya kazi, lakini mazao ambayo unafaa upokee kwa hiyo maeneo Ndio unaona hata wengine wanakomboa shamba, wanalima, wanatarajia kuvuna. Mavuno yanakuja ni ya kuvunja moyo, kwa sababu mji inafungangwa. Ile mji unakaa imekufungukia ama imekufungania. Ni kusema kama imefungwa kwako, ni kusema you are limited in life. There are levels you will never reach. There are goals you will never achieve. There are things of value that God had planned for you, but you will never get them until you fight the battle for the city to open for you. Ndio Mungu anamwambia Joshua, Jericho imefungwa na itafungwa kwa sababu ya watu wengine, imefungwa Mwisraeli asiingie, na kama Mwisraeli ataingia hatatoka. Na sasa mimi Mungu nataka mumiliki Jericho iwe mikononi mwenu. Ile vita kubwa ambayo inapiganwa dunia hii kati ya shetani na Mungu ni vita ya kuchukua maeneo. Mnasikiza? Vita ya kuchukua maeneo ili utawala wa Mungu uweze kutawala katika kila maeneo, ya kwamba mtu akija Kemodo, utawala wa giza hapa hauna nguvu. Waganga wamehama, wachawi wamehama, warogi wamehama, makanisa ya Kemodo iko na moto, imechemuka, uwepo wa Mungu imejaa Kemodo. Kuna maeneo inaitangwa inaitwa gaji. Ile hospitali iko ukienda Nairobi inaitangwa aje? Ukienda Nairobi hapo Kenare hapo, hiyo hospitali inaitwa Kijabe. Kuna maeneo Kijabe. There is a place in Kijabe. Ukiingia limejaa matajiri. Namba 2, hakuna pombe inakunywa kwa hiyo maeneo. Namba 3, hakuna sigara inavutwa, hakuna hata kakioski kwa barabara, pombe hakuna, hakuna sigara, hakuna umalaya. Hiyo ni mji ambayo Mungu ndiye anatawala peke yake.
Shetani hana nafasi. Hana. Na imekaa hivyo miaka mingi hiyo eneo. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mji itafungukaje kama umalaya ni kama wa Sodoma na Gomora katika Kemodo? Na wewe Mkristo unalala. Unasema he, watu waliharibika. Na watu kama hao malaya, makahaba, malesbians mzima ambao tumeambiwa wako kwa mji, hao ndio wanatumikanga kufunga mji. Ndio Mkristo ang'ang'ane, Mkristo angaike mpaka amue kuhama. Yaani ona watu wanang'ang'ana kwa mji mpaka mtu anaamua amekaa kwa maeneo mpaka anaona nitakuja kukufia hapa. Anaamua ahame. Na wacha nikwambie, hata wengine si wenyewe. Mungu, kuna watu wanahamishanga mji kwa sababu kuna vita anaona hiyo vita peke yako hautaiweza, na anaona kuna kitu kikubwa anataka kukupatia, lakini anaona pale kwa ile mji anakutoa. Watu kama kina Abrahama walikuwa wanahamishwa na Mungu, toka nchi yenu, acha watu wenu, acha ukoo wenu, twende katika nchi nitakayokuonyesha. Hiyo nchi nitakupatia, nitaifanya iwe yako, nitakufanya mkubwa, nitakufanya wa dhamana, lakini ukubwa wako hauko huko kwenu, uko katika mji mwingine. Miji inafungangwa na inawekeanga watu mipaka. Unakuta mimi nimeona watu waliwahi hama mji wakaenda miji ingine, maisha yao ikachange kiasi. Sijakuja kuambia watu wahame, nimekuja kuambia watu wapigane vita. Maana kuna wengine Mungu anataka wahame, lakini wengine ni Mungu anataka wapigane vita. Maana kile Mungu amekuandalia kiko Kemodo, kiko kwa hiyo eneo, hiyo mji, hiyo kijiji Mungu amekuweka. So you need to fight until the city opens for you. Sijui kama mnaelewa, mji ifunguke. Cha mstari wa pili inasemaje? Mstari wa pili.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua, kwanza amemwambia mji imefungwa. Aha.
tazama,
Tazama Joshua,
nimeutia Yeriko katika mkono wako.
mji wa Jericho, Joshua, nataka nikupatie na Waisraeli. Nataka nikupatie. Mungu anapeananga, Mungu anataka kukupea mji ambaye imefungwa. Lakini atakupea kwa njia gani? Ukubali kupigana vita uchukue mji. Otherwise unaweza kaa kwa mji maisha yako yote. Ujaona watu wamezaliwa maeneo fulani wakasomea hapo, hata shule wakumaliza, wakaoa hapo, wakazaa watoto hapo, wakakufa hapo na wakazikwa hapo kama hawana chochote, kwa shamba ya ukoo na babu yako. Na wewe pia unaridhisha watoto wako shamba ya ukoo. Ndio unaona mababa zetu wengi strategy zile walikuwa wanatumia kupokea miji, kuna magharama walikuwa wanalipa. Bwana apewe sifa. Lakini hawakuwa wanalipa hizo magharama kwa Mungu. Walifanya covenant na shetani. Wakakaribisha waganga kwao, wakakaribisha hao mnaita wasali, ati watu wa kubariki boma, wakakuja na nguo ya red na mishumaa na vitu vituko na sarakasi na vitambaa, wakaanza kutembea huko, wakaanza kutembea. Hawajui ni covenant wanafanya na maagent wa shetani. Alafu sasa wakaanza kufaulu, wakaonekana ni kama wamefaulu, lakini si Mungu amewafaulisha. Ni shetani. Wewe sasa kwa sababu umekataa miungu ya baba yako, unataka kuabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, lazima uelewe Biblia inasema Exodus 15:3 ya kwamba Mungu ni mtu wa semeni, Mungu ni mtu wa vita. Exodus 15 verse 3 inasema Mungu ni mtu Ujue kuna vita lazima upigane. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Mathayo 11:12 ya kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapiganiwa, unapiganiwa cha nguvu na wenye nguvu. Kwa ufupi, wenye wanashinda ndio wanachukuanga.
Kwa hivyo shetani akikushinda vita anachukua mji. Shetani anakalia tu mji, maana wewe vita ilikulemea na ilikushinda. Na shetani akichukua mji lazima akukanyagilie, ukuwe maskini, ukuwe hohehahe, maisha yako iwe bure, maisha yako ikose udhamana, ukuwe mtu useless,
Na si mapenzi ya Mungu kwako.
Hii Kemodo ni mji kidogo sana. Hii ni mji kidogo sana hii. Hii ni mji nafaa hao watu wote wao wamejaa hapa. Mpaka hapa hata mahali ya kuweka watu inakuwa hakuna. Lakini miji kwa sababu inafungangwa, lazima kuna vita fulani lazima muinue za standard ya juu.
Ndio.
Chapter mstari wa pili. Hebu soma mstari wa pili. Sasa soma kwanza alafu nitaeleza.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
Yes. Nimetia Jericho katika mikono yako.
na mfalme wake na mashujaa wake.
Vitu ngapi? Vitu tatu. Bible imesema hivyo. Mungu anamwambia Musa,
Nimetia Jericho
mji nimekupatia
namba 2
na mfalme wake. Kila mji unakuwa na mfalme. Uliza jirani, umesikia vile pastor amesema? Amekujibu aje?
Kila mji unakuanga na mfalme
Wake ambaye anatawalanga kwa niaba ya shetani. Ukisoma Waefeso 6:12 utaelewa vile shetani amepanga serikali yake.
Anasema katika Efeso 6:12, kwa maana hatupigani na wanadamu wenye nyama na mwili, bali tunapigana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya mapepo. Wamepangwa vizuri. Kizungu inasema vizuri sana, wale wanapenda kusoma Kizungu. Kizungu, for we wrestle not against flesh and blood, but we are wrestling against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of the world, and against spiritual forces in the heavenlies.
Sasa Mkristo mwenye hajui vitu zinapiganiwangwa, muji ndio ukupokee,
Muji ndio ukukubali, maeneo ile umeingia ndio ikukubali. Wacha nikwambie, kuna maeneo unaweza enda kununua shamba uishe.
Hebu soma Joshua hiyo Joshua 6 mstari wa 26.
Kuna maeneo unaweza nunua shamba uishe, maana mtawala mfalme wa hiyo maeneo umeenda haruhusu outsiders
wakuja wanunue shamba hapo. Hey, kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umeingia nchi ya Wateso. Bwana, usikimbie tu kununua shamba
kwa nchi ya Wateso na ujui mipaka ya kishetani ambayo inatawala anga ya Wateso na iliwekwa na wale mababu waliotangulia, walioanzisha hiyo maeneo. Kila maeneo na kila mji ina wale wanaitwa founders. Hata hii Kemodo kuna wale walianzisha hii center ya Kemodo. Kwanza lazima mjue hii Kemodo inamaanisha nini. Maybe inaweza kuwa ni jina ya Kiteso, na wewe ni Muhayo, wewe ni Bukusu, wewe ni Kikuyu, umekuja hapa na unakimbia kununua shamba. Wacha nikwambie, kama haujaelewa mambo ya vita ya kiroho, unaweza ukanunua kuanzia hapo ukimwi ikugonge,
ushindwe. Nini mbaya? Ukimwi nilitoa wapi?
Unaweza nunua shamba hapa Kukufa kwenu, kwa sababu mipaka ile iliwekwa ya kiroho na wale wazee walioanzisha mji huo haikuwa ni mipaka ya kiungu. Hawakufanya maagano na Mungu, walikuwa ni maagenti wa shetani.
Kuna mji mmoja nilienda, wacha niwaambie ukweli, kuna mji mmoja nilienda, Mungu akaniambia hapa kuinua kanisa si mchezo. Akaniambia kwenye anga, maagano ile inaongeanga kwa anga ya hii mji, hakuna tu pastor hivi hivi atakuja afungue kanisa hapo na ishike, lazima ianguke. Na kando na kuanguka, lazima pastor afanye usherati. Yes, kuna maeneo unaweza tumwa na huyu baba yako wa kiroho ati uende ufungue kanisa, ati ni branch umeenda kufungua, ufungue. Umeishi na yeye hapa miaka 10, hujawahi fanya usherati, hujawahi kusikia ukitaka kufanya usherati,
Lakini ukishaingia hiyo mji ambaye amekupeleka, baada ya mwezi mmoja unasikia mwili imekataa, mwili na kusumbua, watu wanaitwa wadada, ukiwaangalia hivi mwili inatetemeka. Ni nini nasema? Ni kuambiwa, unaambiwa hii mji ambayo umekuja, mfalme ambaye anatawalanga hii mji anatawalanga kwa usherati, na ndio uweze kukaa kwa hii mji lazima ucompromise, ufanye usherati, ndio tutakuruhusu kuwe na kanisa. Otherwise ukikataa kufanya usherati, hapa kanisa hakuna.
Hebu soma hiyo mstari.
Hiyo Joshua 6:26.
Sikia.
Yoshua 6:26, Biblia inasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule.
Joshua akaapisha watu wote wa Israeli kiapo siku ile.
Okay, sikilizeni hapa. Hebu ngoja, sikilizeni hapa. Hii ni baada sasa Joshua amepigana vita za Jericho. Enda usome hiyo Joshua usikie vile Mungu alipeana strategy. Mungu akikutuma mahali anakupea strategy. Mnanisikiliza wajameni? Na saa zingine strategy ya Mungu inakuwa
Ni ngumu, lakini lazima ukubali kuifuata, maana wakati mwingine ina gharama, lazima ukubali kuzilipa. Ndio maana Mungu akaniambia ukijaribu kununua gari, na unajua nilikuwa nataka kununua gari ya mke wangu. Kwa nini?
Kuna mhubiri mmoja alinishauri akaniambia, unaenda kuhubiri Nairobi hii. Wewe unajua Nairobi ni watu wa pesa. Nikasema yeye.
Akaniambia alafu unataka tu kwenda kufungua kanisa ukitembea na miguu namna hii, ni washirika gani watakuja kanisa yako? Lazima uingie mji ukiendesha, ndio mpaka watu watishike waseme, ha, hapa kuna a powerful man of God ambaye amebarikiwa,
Ameingia kwa mji. Karibu niingie kwa hiyo mtego. Mungu alinisaidia.
Joshua 6:27. Baada ya Joshua kupigana
vita za Jericho na wakaushinda na wakaumiliki na kuta za Jericho zikaanguka. Hiyo story mnajua. Si mnajua, si mmewahi kusoma? Hey, kanisa, si mmewahi soma?
Kuta zikaanguka.
Sasa Joshua alikasirika. Unajua Jericho walilipa gharama kubwa sana ya kuangusha Jericho. Ukienda kusoma Biblia usikie ile strategy Mungu aliwapatia. Ati wazungukage mji wa Jericho kila siku mara. Pesa hiyo ukiambiwa uzungukage Kemodo. Kemodo inaanzia huko wapi? Na huko inaishia wapi?
Na unaizunguka yote. Pande hii ujue mahali Kemodo inafika na pande ujue Kemodo inafika wapi. Ati uzungukange Kemodo mji mara moja kila siku,
unapumzika.
Wazunguke kwa siku 6. Wakaambiwa siku ya 7
msizunguke mara moja,
siku ya 7 mzunguke Jericho mara 7.
Nani hakuchoka? Hata mimi ikiwa tu nikitembea kutoka kwa mchungaji,
kutoka kwa kwake mpaka kwa barabara, nasikia nimechoka. Na je kuzunguka mji mzima, na unazunguka mara 7. Joshua akachoka, Joshua akasikia vibaya, akaapisha watu mbele za Mungu baada ya ushindi. Na hii ndio maneno aliongea. Kuna maneno alizungumza kwa anga ya Jericho ambayo mtu yeyote angetaka kuingia Jericho lazima kwanza awe amejipanga. Kuna miji zingine ukitaka kuingia, maeneo mengine ukitaka kufanikiwa na kuinuka na kufaulu,
tafadhali ni vizuri kujua.
Historia mahali pale si mbaya. Na kuomba Mungu akusaidie kujua maeneo yenye umeingia ndani. Hiyo mji yenye umeingia kununua shamba, kununua ploti, yenye umeenda kufanya ukulima. Kuna maeneo unaweza kufanya ukulima, vitu zote ulipanda eka 5 sikufe. Nilikutana na mzee mmoja Kaburengu Prayer Center, amekuja akaniambia, akasikia tu nikihubiri hapo kwa Prayer Center, baadaye akanifuata kwa umbali. Nilikuwa naona ni mimi anataka, lakini mimi pia nilikuwa namuhepa hepa, maana sikutaka story mingi. Lakini baadaye nilikuta tu mahali akanikamata, akaniambia, "Pastor, nimekutafuta tu tangu juzi. Natamani kuna kitu ulihubiri ukasema nataka unisaidie." Nikamuuliza nini? Akaniambia, unajua mimi kuna maeneo ninafanyanga ukulima pande hiyo ya Kitale, sijui ni maeneo gani, na akataja maeneo ya kabila fulani Kitale. Akasema, nyinyi mnajua Trans Nzoia ina makabila nyingi, si mnajua hivi ina makabila nyingi. Akasema kuna maeneo, sitaki kutaja kabila, kuna maeneo ya kabila fulani nilipata shamba huko na nilinunua 5 acres, na mimi ni mkulima. Mimi mashamba yangu yote huwa inazaa, lakini hiyo shamba tangu wakati nilijaribu kufanya ukulima, mimea inaamukanga, lakini wakati imefika stage fulani inakaribia kupaliliwa, sijui ni nini na kuchanga, inakufa yote 5 acres yote. Ni kitu imejirudia, ni kitu imejirudia. Sasa nilisikia ukiongea pale, tafadhali.
Nikamwambia mzee, ulichunguzako kwanza misingi ya hiyo maeneo yenye unaenda kununua shamba, sheria zile zinatawala hiyo maeneo. Ulifanyako, uliombako Mungu kwanza before ununue shamba. Ndio maana Wakristo wastahili kukimbia tu ati kwa sababu umeshika pesa, ati joto ya pesa imeingia kwa mfuko, unakimbia tu maana ulisikia mahali kaploti kanatangazwa, unaenda unamwaga pesa yako. Unaweza mwaga pesa kwa kaploti kabebe mpaka duka. Umeelewa vile nimesema? Uko na duka na imeishi miaka mingi haijawahi filisika,
lakini siku utaenda tu umwage pesa kwa kaploti ama kwa kashamba katika maeneo fulani, hiyo siku ndio vita za kila aina zitaanza kukuinukia, mpaka utakuta duka inaisha, utakuta biashara inafilisika tena, baadaye urudi.
Siku utauza kale kashamba, duka, duka inaanza kupiki tena.
urudi urudishe
Sasa yule mzee tulipoongea naye, nikamwambia mzee, sasa mimi nitakusaidia namna gani? Nikamwambia mimi kitu naweza kukwambia, kuna gharama unafaa ulipe katika kingdom. Na mimi sijui utalipaje, Mungu akusaidie tu. Wewe enda, ni kusema kuna vita unapigwa kwa hiyo mji. Sasa hebu enda kaa chini, wewe mwenyewe uone utalipa gharama kiasi gani.
Ameenda baada ya wiki kama 3, ninaona simu yangu nikiwa Bungoma. Pastor Kamau, Bwana asifiwe. Amen.
Huyu jamaa alikuwa Mbukusu.
Amen. Akaniambia uko wapi?
Uko mlimani? Nikamwambia hapana, mimi niko nyumbani. Akaniambia hapana, natamani nikuone mlimani.
Akanitumia fare ya kunitoa Bungoma kunipeleka Kaburengu. Nikafika. Wakati tulikaa na yeye namna hii, akaniambia pastor, mimi nilienda na nimeangalia vile kweli nimeteseka. Nimesikia tu vile niliambia niende niombe. Nimesikia nikuje nilipe gharama kwa madhabahu hii mahali nilikukuta, maana wewe ndio Mungu alitumia kuongea hii maneno kwa hii madhabahu. Ndio maana nimesema lazima nikutafute.
Alileta 100,000,
100,000 cash money.
Akasema baba, mimi wakati nilikuwa naomba nisikia tu nikuje. Nasikia tu gharama nimesikia nilipe ni ya hii dhabihu initetee kwa hiyo shamba yangu.
Maana hiyo shamba hata nimejaribu kutafuta mtu wa kununua, wale wote wanakuja kununua wananunua pesa mbaya, wananunua karibu nusu
ya vile nilinunua. Sasa shamba haina hiyo. Wewe huoni kama hiyo ni mshetani?
Shamba ulinunua milioni 5, lakini shamba ukijaribu kutaka kuuza unakuta mtu ambaye anajaribu sana kukununua hiyo shamba ananunua 2.7, 2.8.
Hiyo utaita nini?
Shamba haizalishi. Jericho
ilikuwa hivyo. Wacha niwaambie. Huyu jamaa alipoenda na mimi nikasikia ndani yangu, nikasikia Mungu akiniambia hii pesa usijaribu kuchukua.
Hii pesa chukua, enda peleka kwa mzee wa mlimani, pastor wa prayer center, umpatie hiyo pesa yote. Sema haleluya. Nikachukua huyo mzee mwenyewe nikamwambia kuja twende, nataka unipeleke mahali. Tukaenda kwa mzee wa mlima, nikaambia mzee wa mlima, nikampea pesa 100,000. Hata mzee wa mlima alitetemeka akichukua hiyo pesa. Because nafikiria sijui kama mwahi kushika pesa kama hiyo hiyo wakati. Hiyo mlima ilikuwa na mashida nyingi hiyo wakati. Nyingi sana. Alitetemeka sana. Akamwombea, akambariki. Mimi akanipea 5,000, akaniambia pastor, Mungu akubariki. Nikasema thank you, hii imebarikiwa. Maana Mungu ametaka nichukue hii. Thank you. Baadaye nilipenda nikasikia Mungu akaniambia, wewe hujui kenye umefanya, hata wewe ni gharama umelipa. Kwa hivyo kuna pesa unaweza pewa. Wewe ukifikiria umepewa ufanye na mahitaji yako. Kumbe na wewe Mungu amekupea hiyo pesa uitumie kujilipia gharama ya kitu fulani. Lakini lazima ukuwe sensitive with the spirit. Uwe mtu ambaye unasikiaga Mungu sana na ukuangi na haraka ya kukimbilia kufanya kukimbia kuinvest pesa yako ama kuweka mahitaji. Lazima kwanza unatulia ujue Mungu anatakaje na hii pesa amenipea. Sasa sikilizeni. Hiyo shamba nikamwambia enda, Mungu akusaidie next year uipande tena. Na mzee wa mlima akaiombea na mimi nikaombea hiyo shamba. Wacha nikwambie, hiyo mwaka yenye ilifuata akavuna. Lakini hata alipovuna, maana ilikuwa imemchokesha, ni kuuza aliuza. Na hiyo ndio wakati alipata mtu wa kuinunua ile pesa tu 5 million. Na alipopata mtu wa 5 million, akasema acha nikimbie nikanunue shamba mahali nimezoea penye ninajua. Akaenda akanunua kwingine. Nini ilimshinda? Aliogopa vita. Sikilizeni vile miji inakuanga. Soma hiyo 26. Sikilizeni. Sasa Jericho imesha Joshua ameshinda Jericho, amefaulu. Anasemaje?
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema,
Na Yoshua baada ya ushindi wa Jericho akaapisha watu wote kiapo, akasema, sikieni,
na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
mtu yoyote atajaribu kutoka kwa barabara namna hii, ati kwa sababu amepatako pesa, aamue akuje mji wa Jericho, ati anataka kujaribu kuujenga ama kujenga hapa. Biblia inasema Musa akasema huyo mtu alaaniwe. Hizo ndizo mipaka naongea habari zake, zinakaanga kwenye anga za miji na maeneo tofauti tofauti. Na hiyo laana itakuwa gani? Hebu soma, endelea usikie. Ati nalaaniwe mtu atajaribu kuja hapa, hajaribu kujenga Jericho. Soma hiyo part nyingine.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Akianza tu msingi, chochote atajaribu kutaka kujenga, ajaribu kuinua msingi, hata kama ni ya hii mji, ajaribu tu, siku ataanza kuchimba msingi, kiboko yenye itampata first born dead. Sasa assume ni wewe umeenda kujenga Jericho, haujui mipaka ya kiroho ambayo shetani ameweka kupitia kwa wale waanzilishi wa mji kwenye anga ya mji yenye umeenda, alafu umeanza kuweka msingi. Nini itafanyika? Mtoto wako ataanza kufanya namna hii, ama aanza kusikia tu kichwa, dadi kichwa. Unajua kuna starehe nyingi ya mtoto kukufa. Mtoto anaanza kuambia dadi kichwa, dadi nasikia kichwa, ujaribu kununua Panadol. Ukifikiria ni kichwa ya kawaida itaisha. Kumbe mtoto alikuwa anaenda, maana kuna mipaka ya kiroho umejaribu kuivuka, umejaribu kuivuka, umejaribu kufanya kinyume na vile hiyo mipaka inasema. Sasa lazima judgment, kiboko ya mfalme wa mji ikupate. Wengine wataanza complain tumbo,
Unafikia ni sumu, hakuna. Unasikia ameenda. Mpaka unashangaa, unashangaa. Mtoto wako, unajua kuna kifo ya uchungu. Kuna wapendwa, vifo zote hazikuangi na uchungu, lakini kuna kifo ya uchungu zaidi. Kifo ya mtu akugonjeka. Ati alilia tu kichwa. Mtoto wa mtu alikuwa mzima tu. Alikuwa anacheza na wengine hapo. Alafu aliye kichwa, aliye mgongo, sijui aliye mguu. Ukikimbiza hospitali anakuwa pronounced dead. That is a painful death. Alaaniwe akijaribu kuweka msingi, alaaniwe mtoto wake firstborn akufe. Endelea. Na unajua saa hiyo Joshua alikuongea, anaongea kuhusu mji wa Jericho. Mji ya Kemodo ni akina nani waliongea? Ni wale wazee walianzisha Kemodo. Na Mbale kuna wale wale wazee walianzisha na Mbale. Ndio maana kuna miji unaweza enda ukijaribu kuinua nyumba ya mawe. Papa Luwere mwana wa papa Luwere, haleluya. Na ulijaribu kuinua nyumba ya mawe. Huko inataka ujenge ya matope. Ujenge tu ya matope. Otherwise ukijaribu kukuja na kastrategy ya tunataka kujenga ka permanent. Ho. Ni kuenda utaenda, na kama utaenda mtoto wako aende, kama mtoto wako ataenda ufilishike. Hata hiyo nyumba ikose kuisha. Mimi naamini hakuna mtu anaweza kujenga kama hajafanya budget. Iko. Iko. Mnaweza amuka tu siku moja tu, muamke tu mfikirie mnataka kujenga na muone mko hapa na 200,000 na mwanze kujenga msingi. Wewe, vitu za Mungu ndio tunafanyanga kwa imani kama kanisa kama hii. Maana tunajua Mungu atapea. Lakini mradi yako yako baba yako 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 yako. Lazima ukae tu chini upige hesabu. Uite fundi wa kwanza akupigie gharama akwambie inataka milioni. Uite mwingine akwambie inataka milioni na 200,000. Uite mwingine akwambie inataka milioni basi. Uone hao wote wanachezea 1 million to 1.2. Utafute 1.5, 1.6. Unakuwa umeweka hela. Ndio unaanza. Lakini mbona mijengo nyingi huwa zinakwama? Mbona watu wengine wanaanzanga nyumba permanent inakwama? Ni kwa sababu kuna mfalme katika hiyo mji pamoja na mashujaa zake. Joshua aliambiwa Jericho iko na mfalme na iko na mashujaa wake wenye wanatumiwango na huyo mfalme kunyorosha watu. Kila mji iko na mfalme wa kishetani na iko na wanajeshi wake wenye nguvu, mapepo na maroho wenye wanatumiwango wa kukuja kukunyorosha wakati unajaribu kufanya kitu ambacho kiko kinyume na ile mipaka iliwekwa kwa hiyo mji. Firstborn wake atakufa akiweka msingi. Endelea hiyo part B inasema nini?
Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Ati akimaliza kuweka foundation, firstborn akikufa ajikaze kujenga, maroho inamruhusu kwa sababu tayari ameshalipa gharama. Ndio maana kuliko kungoja kulipa gharama na maisha yako na maisha ya watoto wako, ni vizuri kulipa gharama kwa madhabahu kwa Mungu. Ndio madhabahu inakupigania, ndio madhabahu inakutetea, ndio madhabahu inapigana na hizo mipaka zimewekwa kwa mji zenye haziruhusu watu wafanikiwe na watu wafaulu. Lakini kwa sababu Wakristo wengi hatujui kulipa gharama kwa madhabahu, nini inafanyika? Basi wewe mwenyewe unalipa gharama na maisha yako, pesa yako shetani anaiba, watoto wako wengine hata wanakuwa wenda wazimu. Kuna mmoja inaweza ingia ukute watoto wote unapata ni watoto ambao wako na maproblem, ni watoto hawajakamilika. Kuna maeneo unaingia unakuta umalaya iko juu, huko hakunanga bibi na mume ya mtu, alafu nyinyi ni couples, mumetoka Kemodo, mumeambiana hapa Tanga Kona ni mahali pazuri tunaweza tukanunua kwa shamba. Mkaenda mkanunua shamba.
Mkaanza kujenga nyumba. Couples wamependana, wametoka Kemodo. Wacha nikwambie, wakati mfalme wa Tangakona ataanza kuongea, ataanza kusema hapa sisi hatutambuangi couples. Hapa sisi hatutambuangi ndoa. Hapa mkiingia lazima muanze kupigana. Hapa mkiingia lazima kila mtu aanze kuwa na mipango ya kando.
Ndio unashangaa bwana yako umekaa na yeye miaka 20 Kemodo. Vile umeingia tu Tangakona hivi anapata mpango ya kando. Unashindwa wajameni bane. Ni nini mbaya? Ni mfalme ambaye anatawala anga ya Kemodo.
Huku anajuanga kunanga ndoa. Ndoa hapa Kemodo zinaweza kuwa zinaruhusiwa, lakini Tangakona ama Busia Tao ama hii maeneo ya Nambale ndoa. Kwa hivyo itabidi
hata mke wako mwenye hajawahi kusikia akitaka kufanya dhambi anaanza kusikia msukumo. Na unajua wamama si rahisi sana maeneo ya ndoa, si rahisi. Si rahisi.
But ukiona imefika mahali mpaka mwanamke na ameokoka, amejaribu kujikaza, amejaribu kujikaza mpaka inamshinda sasa, ni kama anataka kujipeana. Kuna controlling powers and forces ndio zinasemanga hapa, hata mwanamke akiingia hakuangi bibi ya mtu, mwanaume yoyote anaweza pita naye.
Sasa ona, Joshua amelaani mji, amesema Jericho mwenye atajaribu kujenga akiweka msingi first born ya kufe,
na akijikaza sana, akifika level ya kuweka geti,
ndio mnaonanga kuna watu wengi wanaruhusiwanga kujenga geti na washinda. Ndio unaonanga mtu mwenye hekima mzuri mjenzi haanzangi kujenga nyumba kabla hajaweka geti. Nimewafundisha somo leo. Mtu anaanza na geti. Hamjui geti inamaanisha nini? Geti inaingizanga kila kitu.
Kila kitu. Kwa hivyo before ujenge nyumba, anza na geti kwanza. Otherwise kuna vita utapigwa pale.
Hamjaiona watu, hebu angalieni sana sana hawa watu. Watu tu watajiri wako na pesa. Anawekanga hata fence ya mawe kwanza na anaweka geti. Wewe ukiwa mbali unafikiria ni boma ya mtu iko hapo, lakini ni kiwanja.
Sisi kwa sababu tuko na haraka ya kutumia pesa, tunakimbianga kwanza msingi ya nyumba. Na kitu cha ajabu sana, tunaweka msingi ya nyumba na hatujaita hata kuhani, hata mtumishi wa Mungu mwenye anaongea kwa niaba ya Mungu, mwenye anastahili akuje amwage mafuta kwa msingi wa nyumba yako, ndiyo sasa atangazie ile mkuu wa anga na mashetani yake ya kwamba kuna mtoto wangu nimeweka hapa, kuna mtoto wa Mungu nimeweka hapa.
Wewe hata huna time ya pastor, na kama uko na time na yeye, unajua vile pesa inawashawashanga, pesa inawashawashanga. Nani amewahi kushika pesa? Pesa inawashawashanga, wacha nikwambie. Na ukiona
pesa inakuwashawasha mpaka unakuwa ni kama umechanganyikiwa, ni kama akili imepotea. Hey, tulia, calm down. You are about to make great mistakes. Unataka kujenga nyumba ya milioni 3.
Unaita pastor akuja aweke msingi. Unaweka bahasha shilingi 2,000, 3,000. Nyumba ya milioni 5. Unalipa gharama kwa madhabahu ya Mungu shilingi 5,000. Na wewe umejenga nyumba ya milioni ngapi? Acha nikwambie, hiyo mapepo ya hiyo mji itaamuka. Siku itaamuka namna hii iamue.
Ni wewe inataka kukoroga.
Mimi nakwambia itakukoroga
mpaka siku utajua uzuri. Milioni 5, hata tithe peke yake ya milioni 5 ni pesa ngapi? Ni 100,000.
Ni 300,000.
Tithe peke yake ni 500,000. Tithe tu. Na wewe unajenga nyumba milioni 5, bahasha ile unachukua, hata unaweza jaribu sana ni 10,000, ni mchezo. Wewe hujui kulipa gharama kwa kingdom, haujui zile vita zinakuanga kwa mji na maeneo. Hiyo vita ukijua na mipaka ile shetani na kuanga amewekea watu, mimi nakwambia hautasikia uzito kutafuta 200,000 na 300.
Unaweka kwa bahasha hivi, unaambia mtumishi wa Mungu, nataka kujenga nyumba ya milioni 5. Hata ushinde ukimwambia, wewe mwenyewe umepiga bajeti yako. Nataka ukuje uniwekee msingi. Sikilizeni, msingi wa nyumba Kama haikulipiwa gharama, kuna kitu kitakupiga. Na kama hakitakupiga saa hii, poleni, mimi sina mbaya, lakini nataka kukuhadharisha. Kuna uwezekano kuna kitu kinapigwa kwa sababu yako. Kabla kikufikie, kimbia. Huyo mtu kuna mtu alikufa. Wewe msome Biblia, si unisome First Kings 16. First Kings 16:34. Nisome hapo. Wafalme wa Kwanza 16:34 inasemaje?
Wafalme wa Kwanza 16:34 inasema, katika siku zile,
Katika siku zile, ukisoma Biblia ya Kizungu inasema during the time of Ahab. Bible ya nani inasema hivyo? Ya Kizungu, during the time of Ahab. Hebu nione. Bible za Kizungu, wale mko na Bible za Kiingereza. Nani yako na NIV? NIV Bible. NIV inasemaje? NIV. First Kings 16:34. Nisome. Wewe ndio unangojea wa NIV.
In Ahab's time.
Thank you. During the time of King Ahab. Kwa nini mpaka Bible inataja King Ahab? Hakuna mfalme alikuwa muovu katika Israeli kama mfalme Ahab. Na hiyo uovu ambao alikuwa nao katika utawala wake ni kwa sababu mkuu wa anga ndiye alikuwa anapea yeye power ya kufanya hayo maovu, kuabudu miungu, kuua watu, kufanya nini, kuua manabii wa Mungu. Sasa Biblia inasema ati wakati wa utawala wa mfalme katili, mfalme ambaye hakumhofu Mungu, mfalme ambaye wakati wa utawala wake maovu yalijaa katika Israeli, hiyo ndio wakati neno lile ambalo Joshua aliongea kuhusu Jericho, hiyo ndio wakati hilo neno lilikuja kutimia. Soma sasa. Thank you. During the time of Ahab. Soma sasa.
Katika siku zake,
Katika siku zake huyo mfalme Ahab,
Hieli Mbetheli akajenga Yeriko.
Ati nani?
Hieli.
Akaenda kujenga wapi?
Yeriko.
I wish ningekuwa kwa hiyo wakati. Ningemshauri nimwambie tafadhali usijaribu kuingia Jericho. Jericho haingiwangi na watu. Hata ukiwa na joto ya pesa, unakubali hiyo joto kasa ya pesa iishi. Ningemshauri. Hivyo ndivyo wengi wenu mnakaanga. Unaangalia kamuji, unaona kama eneo, unaona tushamba vile tunatangazwa bei, unaona huku kuna rotuba, unaona sijui nini, halafu unashika tu pesa, unashikwa na joto ya tu pesa tu haraka haraka, hata huwezi fikiria kwanza hata mmalize kanisa kama hii ya Mungu, at least wewe umelipa gharama pande hii, ndiyo hata mashetani ya mji ambaye umeenda, at least Mungu aweze kukupigania. Unakimbia na 500,000 unamwaga kwa plot. Wakati wa hiyo mfalme katili Ahab, kuna jamaa anajiita Hieli, alikuwa anatoka Bethel. Bethel, badala ajenge Bethel, akaamua kwenda kujenga Jericho. Venye mteso anatoka utesoni, anakuja kwa nchi ya Wahayo. Venye Muhayo anatoka hapa anaenda utesoni. Wacha nikwambie, sisemi kuenda ni baya, lakini before uende lipa gharama. Miji inakuanga na maneno. Kuna wafalme wanatawalanga kila maeneo wa kishetani na wanangojeanga wale watu wanakuja. Oh, umekuja. Karibu. Kuna mashetani nakaribisha mtu kwa mji na maeneo. Nikamwambia, oh, umekuja na amani. Karibu Orio, karibu sana. Karibu. Lakini hapo ukitaka kukaa ufuate sheria zetu. Hapa tunafanyanga polygamous. Lazima uoe bibi ya pili ndio ukae hapa. Hapa haturuhusu watu wakae na bibi moja. Na mwenye atakaa na bibi moja hapa lazima wapiganange kila siku mpaka siku ataoa ya pili, na kama hataoa ya pili afukuze mwenye ako naye. Bibi afunge virago aende, ubaki peke yako. Inakwambia hapa hatujengangi nyumba za mawe. Hapa hata tukijenga nyumba, tukijaribu sana tunajenganga nyumba za kuanzia 500,000 kurudi chini.
Hapa hatujengange nyumba za hizo mamilioni wakiwa hapa, nyumba za mamilioni. Siku utajaribu kuleta milioni yako hapa, tutakupiga na tutakumaliza.
Sheria, mipaka ya kiroho inakuanga katika kila maeneo na kila miji. Sasa hiyo wakati Hieli akapata pesa, akaona asijenge Betheli, akaona aende Jericho, akajijaza na pesa yake. Naamini alikuwa milionea, investor mzima, amebeba pesa zake, anaenda kuinvest kwa mji mwingine. Kufika pale, kabla hata hajui ni sheria gani za kiroho zinatawalanga hii mji, hajui. Hajui kuna vita, kuna maroho zinapiganga watu vita katika mji, hajui.
Akaamua kujenga Jericho kwa sababu ako na joto ya pesa.
Weka foundation haraka haraka, ka, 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 ka. Hebu endelea. Hieli akaenda kujenga Jericho. Nini ilifanyika?
Akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Siku ile alianza msingi. Ndio maana nimesema misingi za nyumba lazima zibarikiwe, zimwagwe mafuta na zilipiwe gharama.
Na ni gharama mzito. Otherwise utajenga ya 5 million, lakini hiyo nyumba mtakuwa ni kama ni undertaker.
Otherwise kwa hiyo nyumba pesa itaanza kuwakimbia. Hamjawahi pigana mambo ya pesa, mtaanza kupigania pesa mume wako kwa hiyo nyumba. Magonjwa itatoka from nowhere, itaanza kuwatesa hapo. Inaanza merry-go-round, baba, mama, watoto. Watoto first born inafuata hivi, inafuata tena rudi kwa baba.
Wewe unashindwa ni nini mbaya?
Ni sheria zile zinatawalanga miji kwenye anga na zinakuanga zinaitangwa spiritual limitations. They limit people. Ndio huyu jamaa anaenda kujenga Jericho. Siku aliweka msingi namna hii baba, first born yake
akaanza kuumwa na kichwa. Hapa nasikia kichwa inaniuma. Kichwa eh. Mama, hebu letea mtoto hiyo Panadol Extra hapo. Panadol Extra ikaletwa. Mtoto akagonga Panadol Extra, hakuna kitu kilifanyika.
Kukaka,
Baba, tumbo imeanza kuniuma. Leta tumbo sidi. Kitambo tumbo sidi ikuje, mtoto ameanza kukodoa macho. Unajaribu kukimbiza hospitali, unaona kama ni mchezo,
mtoto anaenda.
Hiyo ndio kifo inafanyika, hata mtu anaweza kuwa mwenda wazimu.
Maana huelewi kulianzaje, kuliendaje, nini imefanyika, ni nini hii?
Tafadhali, inakuanga vita za shetani akipiga watu katika kila maeneo na kila miji. Kila mji na kila maeneo ina mfalme wake na ina watu wake mashujaa.
Mabulldozers na mabouncer wa kishetani wanakuanga kwa anga, wanangojeanga kila mtu anaingia. Mfalme anawaambia, naona kuna watu wameingia hapa, endeni muwakaribishe. Mnakaribishwa kwa mji. Lakini kuanzia hapo, kama haujalipa gharama, haujui kulipa gharama kwa Mungu, basi kuanzia hapo unaanza kulipa gharama na maisha yako na watoto wako na pesa zako na gharama zenye unalipa, unalipa gharama zenye hazitawahi kuongea. Unajua wakati unalipa gharama kwa madhabahu kama hapa, kwa sababu ya msingi ya nyumba yako, hiyo nyumba hata baada ya miaka elfu ngapi, hiyo gharama ulilipa kwa madhabahu itakuwa inaongea, na mashetani itajaribu kupiga hiyo nyumba yako,
haitaiweza. Nyinyi hamsomi story ya Yesu katika kitabu cha Matthew 7 kuanzia pale 24, akiongea habari za mjenzi mpumbavu na mjenzi mwenye hekima. Hamjaisoma? Akasema ufalme wangu unafananishwa na mjenzi mmoja mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake
juu ya msingi. Huyu mwingine msingi yake ilikuwa ni mchanga.
Biblia inasema siku mawimbi na dhoruba na pepo
zilivuma.
Wacha nikwambie,
nyumba ya mjenzi ule mwenye hakuweka
Mzuri. Yeye alichimba tu mchanga mchanga akasimamisha nyumba yake juu ya mchanga. Wacha nikwambie, Biblia inasema ilianguka na mwanguko mkubwa. Lakini ya ule mwenye aliweka msingi mzuri, hata wakati mawimbi ilikuja, dhoruba zilikuja, pepo zikavuma, nyumba ile ilisimama. Ninaongea na mtu ambaye Mungu amemhurumia. Inaweza kuwa uko hapa, mimi naamini kabisa kuna mtu Mungu ananenea ndani ya nyumba hii ya kwamba msingi ni wa maana.
Hapo kuna washirika wangapi wamejenga nyumba za mawe? Na natamani sana kujua. Mumejenga nyumba za mawe.
Wakati ulikuwa unaweka hiyo msingi ya nyumba yako, ulilipa gharama kiasi gani? Before uanze kucomplain ya kwamba mashetani inakupiga, before uanze kucomplain ndoa yako inakusumbua na kuna vitu haziendi vizuri,
My friend, angalia kwanza gharama ile ulilipa ya msingi. Huyu mwanaume alipoweka msingi tu peke yake ya Jericho, first born yake akakufa. Akaambiwa wewe mwana wa baba, ati ni Mungu alipeana na ni Mungu alichukua. Mungu akupee mtoto alafu achukue. Nyinyi mnajua kile mnamaanisha? Mungu apeanani mtoto alafu achukue? Mungu hataki watoto mbinguni. Mbinguni watoto wanafanya nini Mungu mbinguni? Wanafanyia nini kazi?
Ni mbinguni watoto mbinguni wanaenda kufanyia Mungu nini mbinguni? Mama,
Wanajua, acha tuhubiri Injili
itusaidie. Mimi ni mshuhuda. Mimi naongea vitu nimepitia, ninajua.
Hawa watoto wangu mnaona wakiita Luka, anamuita babu. Huyo angekuwa maiti. Huyu mwingine mnaona hapa anaitwa Destiny, hao wawili hapa. Angekuwa maiti yo. Watoto ndio unaona wanaishi namna hii. Ndio unaona mama yao hata afadhali akae nje. Maana jicho lake liko kwao. Kuna gharama nyingi sana amelipa kwa sababu ya watoto. Na ni Mungu alitusaidia. Kuna vitu nyingi sana tumejinyima, wapendwa. Na Mungu akaniambia, wewe Kamau, kama hutalipa gharama, hawa watoto shetani atabeba.
Shetani ndiye anabebanga watoto.
Mungu hawezi kukupea mtoto alafu abebe, akubebee mtoto kwa nini? Kwani ni muovu namna gani? Hata wakati alipea Abraham Isaac, alimjaribu tu akimwambia enda umtoe kama sadaka, unitoe huyo mtoto. Alichukua ama hakuchukua?
Hakuchukua, maana mtoto akizaliwa hapa duniani Mungu anakuanga na kusudi na hatima kubwa na huyo mtoto. Sasa Mungu atakupeaje mtoto alafu achukue? Ni mashetani na maroho na vita ambazo zimekushinda kulipa gharama. Ndio maana lazima zikutese, zikuumize mpaka wakati utajua ya kwamba kuna mipaka inakuanga imewekwa kiroho, na hiyo mipaka haitambuangi vile unakujaga kanisa sana ama vile ambavyo unajua kuvaa vizuri. Hiyo mipaka inatambuanga mtu ambaye anajua kulipa gharama na alipe gharama kwa Mungu. Otherwise, usipolipa gharama kwa Mungu
utalipa na watoto wako na pesa zako na vitu zako, na
amani haitawahi patikana, magonjwa, matabu na matatizo.
Narudia tena, wale mmejenga nyumba hapa, nasikia kabisa kuna watu Mungu anaangalia, analenga kabisa. Nasikia kabisa kuna watu Mungu analenga seriously. Na kama kuna mtu akona mpango ya kujenga nyumba, tafadhali, kama ulikuwa hujapiga gharama msingi, kaa chini kwanza, ngojea Mungu. Ndiye Mungu unibariki kwa sababu ya kuweka msingi wa nyumba yako. Usikimbie hapo na kakitu kenye hakana maana tulete kwa madhabahu, mpaka Mungu akiwa mbinguni akiangalia hivi anaona mchezo. Si uongo, Mungu kuna watu wanaangalia hivi anaona mchezo. Ikiwa mimi Mungu ananiambia nisinunue gari, itaniua. Ati kuna gharama nataka nilipe. Alafu wewe unakimbia kwenda kujenga nyumba na hujalipa gharama. Nini itafanyika?
Maroho ya hiyo maeneo itainuka, na wakati
Kama unasikia Mkristo akifika mahali anasema na Mungu wako kweli? Ako. Ako, lakini huyu Mungu wetu ni Mungu anadhamini kitu kinaitwa gharama. Hata yeye mwenyewe ndio uokoke, alilipa gharama mzito. Kwani mpigaji hesabu? Mungu hakutuokoa tu ovyo ovyo akasema, Nafta, nimekuokoa kwa jina langu. Kamau, nimekuokoa kwa jina langu. Na nani? Alichukua mtoto wake, the begotten son, the beloved son, only. Akamtoa akamlipa gharama kwenye msalaba wa Kalvari. Huyo mtoto alilia kwa uchungu. Akalia, my father, my father, my God, my God, why have you forsaken me? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu akanyamaza kwa sababu ni gharama alikuwa analipa.
Kuna wakati kuna kitu kinakutoka kizito kwa maisha yako, ni cha dhamana sana, unakiachilia kwa Mungu, ni kwa sababu ni gharama unalipa, ni gharama unalipa, ni gharama unalipa, ni gharama unalipa. Ndio kesho muji muji Kesho pesa ikikuona
ikufungukie, ikukubali. ndio inakukaribisha, inasema, oh, ni sisi unataka, tumekuja. Wacha hiyo mambo ya kutafuta pesa hapa na fujo na kisirani mpaka unataka kuua watu, uko na wivu, uko na chuki kwa sababu ya pesa. Wacha na hiyo vitu, lipa gharama, uone vile pesa vile Biblia inasema pesa ni slaves.
We are the masters of money. Na kama sisi ni masters wa pesa, ni kusema pesa ina sauti, ukiita inakuja.
Na mimi tangu hiyo wakati Mungu amenifunza kulipa gharama kwa uzito. Kuna pesa inafunguka. Mimi iko siku benki imenitumia pesa, benki. Yaani niliona ni jina ya mtu. Huyo mtu mpaka leo sijajua ni nani. Lakini jina sijaisahau. Poli Nikumbushe. Poli Njoki Wanyoike. Baba yako anaitwa Wanyoike. Nilitumiwa pesa kwa bank, kutoka kwa bank ikaingia kwa simu na imetumwa na mtu mwenye mpaka leo. Hiyo pesa ilikaa kwa simu, nikasema oh, mimi si mwizi wa pesa ya wenyewe. Wacha ikae hapo, inaweza kuwa alituma mistake. Ningoje. Lakini sasa namba ya simu hakuna. Because kama unajua namba ya simu
unapiga, hakuna namba ya simu. Pesa ikakaa, pesa ikakaa.
Siku moja tuka imekaa hivi, Mungu akaniambia, wewe kama nilikwambia mimi napeananga watu pesa, wewe unafikiria natumianga njia gani? Niko na njia nyingi sana mimi Mungu natumianga kupea watu pesa. Chukua pesa utumie. Tuone kama iko mtu atakuja kukuuliza.
Mpaka leo
sijawahi kuulizwa, sijawahi kupigiwa simu. Mpaka leo. Lipeni gharama.
Kabla ukimbie ujenge hapo kanyumba ka 150,000. Sumwaga hiyo pesa hapa kwa madhabahu hii kanisa ijengwe. Uamini Mungu akupe pesa kujenga makao mazuri. Ulipe gharama, ndio siku ile utaamua nataka kuweka nyumba ya mawe. Mbingu ikuje ianze kukufungulia milango hivi. Mpaka ushangae ushindwe, hii nyumba yangu ninajenga namna gani?
Vijana tukienda nyumbani, mke wa mchungaji aliniambia wakati maana hiyo mimba ya gari ilikusumbua, hata tuliona tukiongea. Because tulikaa, nilikuwa nimechoka na tulitembea mpaka huko ndio tupate gari. Nikamwambia mchungaji, kweli kweli mnahitaji gari. Maana sasa hivi ningemaliza tu tuingie twende. Kweli hakuna mtu ambaye anahitaji leo. Akaniambia iko wakati hata pasta mmoja alikuja akaanzisha mradi tu hapo ya gari kaenda enda hivyo. Pesa ile kidogo ilikuwa imepatikana.
Mchungaji akamwaga kwa ujenzi. Akamwaga akaweka kwa nyumba ya Mungu.
Hizo ndizo gharama naongea habari zake. Wewe unataka tu jikaze, usukume tu, usukume, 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 usukume kwa sababu ya kitu
fulani. Lipa gharama uone hapo kitu. Wakati wa Mungu ukifika, vile katakuja kwa wepesi na kwa urahisi, na zaidi ya hiyo
muji itakufungukia hivi. Hata ile mashetani napiganga watu katika hiyo maeneo,
wewe haitakupiga, itakuwa inakuona, inakupigia saluti.
Inasema we know you. We know you. Nataka kujenga hapa nyumba milioni 5. Inasema
No problem, sisi hatuna shida na wewe. Wewe tunakujua wewe, wachana. Lakini wewe jaribu hapo, tunataka kufanya kamradi fulani.
Kana korogwa, kanapigwa, kanakuwa frustrated, aibu, mpaka unakaa, unakuja hapa kufunga ukiuliza Mungu, Mungu mbona kamradi kako kalikuwa frustrated? Ni gharama gani umelipa?
Mimi nataka niombe. Nataka niombe nimalize ibada. Katika kumaliza kwa ibada, kama uko hapa na Mungu amekusaidia umejenga boma, umejenga nyumba, kaa chini uone umejenga nyumba ya pesa ngapi. Nilienda huduma Nakuru, mahali naitwa Molo. Kuna wakati tuliongea na mtu nikamwambia niko huduma Molo. Mzee mmoja akaja akaniambia, mchungaji, ningetaka before uende ukujeko kwangu. Nikamuuliza kwako yeye? Akamwambia mimi siwezi kuja kwako na haustahili kuniambia hivyo, enda kwa mchungaji wako umwambie, umrequest. Mimi ni si mgeni wako, mimi ni mgeni wa mchungaji. Mwambie mchungaji, ningependa mtumishi wa Mungu kwa before aende atembee kwangu, akuje bariki boma yangu. Mchungaji akikubali, akinipea ruhusa, akiniambia tutakuja. Na nikamuuliza, na sana sana unataka tukuje? Ni nini hiyo unataka mpaka nikuje? Nikasikia tu nimuulize. Akaniambia unajua hiyo nyumba yangu tuko na shida nyingi sana na mke wangu. Mke wangu amekuwa tu si mke tena. Amefika kiwango mpaka anafanya usherati na ndugu yangu. Hiyo ni usherati ya kawaida. Ndugu yako. Na si ndugu ya mama ya kambo. Ndugu yako wa mama mmoja na mama mmoja na baba mmoja. Amefika mahali analala na ndugu yangu mpaka nimegundua. Na hata nilimuuliza hakukataa. Na mimi napenda mke wangu, sitaki aende, lakini imekuwa kisirani ananisumbua. Nikamuuliza, na mnakomboa ama mnakaa kwa? Akaniambia pastor, mimi nakaa kwangu. Mimi Mungu amenibariki, nimenunua plot hapo. Tena nataja pesa mzuri sana. Na Mungu akanisaidia nimejenga hata nyumba permanent. Nikamwangalia mwenye amejenga nyumba permanent, nikasema, ai, umejenga permanent? Eh. Okay. Bas. Nikasikia tu tukiongea, nimuulize,
Wakati ulikuwa unajenga hiyo nyumba, pastor ulimuita
akuje aweke msingi wa nyumba. Because kama msingi ya nyumba haikubarikiwa na haikulipiwa gharama, nimewaambia lazima mashetani za kila aina zitembee hapo. Umejenga nyumba ndio, lakini haukutumia hekima ya kiungu. Ujue boma zote zinajengwa na nani?
Na Mungu.
Akaniambia nilimuita. Nikamwambia ulimuita. Unajua saa zingine mimi ni mtume. Na saa zingine hii neema ya kiutume saa zingine inakuanga ni kama inakaa ni kama inataka kukuwako tough kidogo, eh? Sasa nikaingia hapo nikamuuliza, ulitoa pesa ngapi? Akacheka akaniambia, pastor, hata hiyo unaniuliza kweli? Nikamwambia, si unataka kusaidika? Unataka nikuje kwako?
Nataka tuongee, tusaidiane before nikuje kwako.
Akaniambia, pastor, niliweka shilingi 3,000 kwa bahasha. Nikamuuliza, ulijenga nyumba ya mawe ama ya matope? Akaniambia ni ya mawe. Nikamwambia, ukitaka kwako kupone, hata sihitaji kukuja. Mimi sihitaji nikuje, hata pastor wako hahitaji kuja tena. Enda kaa chini, upige gharama ya hiyo nyumba yako yenye ulijenga, uone ulijenga nyumba ya pesa ngapi.
Utafute dhabihu mzuri yenye inalingana na gharama ya nyumba ambayo umejenga. Ulete kwa madhabahu ya Mungu, mwambie mtumishi wa Mungu, nataka ubariki foundation ya nyumba yangu. Hiyo kitu ukifanya na uwe umelipa gharama vizuri na ujue kile ninasema,
utaona huyo mke wako vile atakaa kwa nyumba hapo. Utaona vile hata atakuomba msamaha akiwa amepiga magoti hivi.
Sikilizeni. Sikilizeni. Kama mnataka mji unakaa ikupokee na ikukubali, na uwe na urahisi wa kupenya malango yake ya kufungukia, nyumba yako ikuwe na amani, kila kitu ni kulipa gharama. Kwa wale wamejenga manyumba na wale wananunua maploti. Ploti ikinunuliwa inahitajika kwanza inabarikiwa. Wewe ulinunua ploti ukanyamaza, Mungu hajawahi kanyaga kwa hiyo ploti. Ndio maana mashetani ya mji lazima ikuvuruge, maana hujawahi karibisha Mungu kwa hiyo ploti yako. Ndio maana milango ya pesa kujenga imefungana. Imefungana. Mashetani na kufrustrate pesa ya kujenga isipatikane. Maana wakati ununua ploti au kuita Mungu akuje asimame kwa ploti yako. Na Mungu anakuja namna gani? Unamkaribisha. Mungu si dikteta. Mungu si dikteta. Ausikiange hata kuokoka hadikteti watu wa za Mungu. Hata kuokoka tu Mungu. Imagine Mungu ni principle namna hiyo. Usipomkaribisha hakujangi. Ndio unaona leo pastor akituongoza, kuna mahali ulisema turudie mara 7. Ati tukaribishe Mungu. Ulikuwa unasema kitu kama hiyo? Karibu. Karibu. Mungu usipompea karibu, enda soma Revelation 3:20 usikie ati Mungu anakujanga, anasimama kwa mlango anabisha hivi. Mwenye atasikia mlango amfungulie, ndiye anaingia. Ni kusema akibisha, kama sasa hivi kubisha anabisha kupitia kwa hili neno. Akibisha hivi, wewe ujifanye kichwa ngumu na useme sikutaki. Mungu si dikteta, anasema okay. Sawa. Wacha niende kwa hiyo ananitaka. Hivyo tu.
So wakati unahangaishwa na mashetani ya mji,
Mungu anaona. Nitaka kuomba. Nataka tuangushe mipaka. Because nimekuja, mimi nitatumia tu neema yangu kukuombea niangushe mipaka yote ya shetani kwa maisha yako. Hiyo mambo mengine ya kulipa gharama na nini, nimekuachia Mungu na mchungaji wenu hapa. Mimi nitaomba tu, tusimame. Maybe unaweza kuwa uko hapo na wewe ni mmoja ambaye kabisa
unasikia ndani yako, pastor, hiyo neno ni yangu, nataka mji nifungukie. Kuna vitu hazijanikubali, kuna vita napitia katika ile maeneo niko, vita ambayo si ya kawaida, sielewi. Pastor, hiyo neno ni langu, ni mimi umeongea habari zangu. Kuna mipaka nimewekewa,
kuna mahali sivukangi.
Kuna ndugu mmoja wakati mmoja aliniambia huwa anasave pesa, anasave akitaka kufanya kitu, lakini wakati anasave inafika 100,000, hajawahi save zaidi ya hapo. Ikifika 100,000 vita inatokeanga, vitu inatokea tu, hiyo pesa inaanza kuchomoka, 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 kuchomoka,
inarudi tena mpaka 100.
Tena anaanza, anaenda, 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 anasema akifika saa zingine 90 anarudi tena chini. Saa zingine anajikaza inaenda 105, lakini ikifika hapo
haipitaki. Pastor, shida yangu nini? Nikamwambia inaitangwa mipaka ya kiroho. Umewekewa katika area ya kifedha,
kuna mipaka, kuna limitations umewekewa in terms of finances, ya kwamba utakuwa unapokea pesa lakini kiwango fulani kupita hapo.
Sasa mtu kama huyo niambie, kama Mungu amepanga anataka ajenge ghorofa, Mungu amepanga kumfanya mtu mkubwa, atawahi fika lini?
Kile kinaweza msaidia.
Nilimsaidia nikamwambia hivi,
nataka siku ile ukitaka kubomoa hiyo mipaka katika maisha yako, siku utasema kabisa, uone penye inafikanga hapo, ikifika haipandangi. Hiyo yenye utakuwa umesave, enda ulipe nayo gharama, umwambie Mungu kuna
nikamuuliza,
si huwa inaisha, magonjwa inakuja, matatizo inakuja, pesa hiyo inaisha.
Ndio.
Na ikiisha kuna venye unasaidikana? Hapana, unaanzanga upya.
Nikamwambia fanya hivi next time ukisema
Ikienda ifike 100 ama 90, ibebe yote uende kwa madhabahu yako, madhabahu ya Mungu wako, uende nayo umwambie Mungu, kuna mipaka nimewekewa ya kipesa, najaribu kupita level fulani ya kipesa, siwezani, nimekuja kulipa gharama ili mipaka ile nimewekewa ya kiroho kuhusu pesa iweze kuondoka.
Saa hii ako mbali. Ako mbali. Ako mbali. Ako mbali. Naongea na mtu hapa. Lazima tujifundishe tuelewe hizi vitu ziko na ziko katika ulimwengu wa kiroho na uwezi ukaziondoa kwa maombi.
Baba naziondoa, Baba naziondoa. Wengine wenyu mmeziondoa sana kwa maombi, lakini bado hazijaondoka, haziendi, kwa sababu hazijuangi hiyo peke yake, zinajuanga zinataka ulipe gharama za uchungu na gharama za uzito, ndio hiyo mipaka iondoke. Baba, ninainua watoto wako ndani ya nyumba hii. Nilikuomba neno hili Bwana, wewe mwenyewe ukalipange vile wewe mwenyewe umetaka, ukanenee sisi vile wewe umekusudia, na wala sio vile mimi nilikuwa nimepanga. Hakika Baba, umenena na mioyo yetu, umenena na watoto wako Baba kuhusu mipaka ya kiroho ambayo watu wanakuwa wamewekewa katika kila maeneo ya maisha yao. My God, nimekuja leo nikiwa katika neema yako ya kitume na ya kinabii, nimekuja kuondoa Bwana kwa mamlaka yale umenipa mipaka yote ambayo huduma hii my God ya hapa Kemodo ya Grace Harvest sasa imewekewa kwenye anga. Hey, mipaka ambayo inazuia huduma hii isikuwe mega church mpaka toska pada hey, palia sotologo palia doza reka toska pa dekalanozaga hey, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mipaka ya kifedha ambayo shetani amewekea huduma hii ya kwamba huduma hii haipitishangi kiwango cha pesa fulani, paratasokotoporata rekaraba pariadoskatandalato, nimekuja kwa mamlaka ya neema yako umenipatia ya kitume na kinabii kuondoa hiyo mipaka. Natangaza anga ya kifedha ya huduma hii ikafunguke. Milango ya kifedha ikafunguke ya huduma hii kwa jina
la Yesu Kristo. Oh my God. Oh. Oh. Naona kuna mtu ndani yake anaugua, ana kilio,
Ana kilio, anaugua, ana kilio. Maana akiangalia maisha yake imekuwa ni aibu katika mji, vita kila maeneo, hali haijakuwa kama ni hali. Miinuko kila maeneo, hajapewa amani, hajapumzishwa katika mji, katika maeneo. My God, anauliza Mungu, kwani Mungu usikiangi maombi yangu? Kwani Mungu haunionangi? Kwani Mungu ulienda wapi? Oh, Bwana yuko hapa siku ya leo, ananena na moyo wako, ananena maisha yako, anasema usiogope, usihofu, mimi Mungu nitakusaidia, mimi Mungu nitakutetea, mimi Mungu nitakupigania. Lakini sikiliza neno langu ukaelewe kile ninanena na wewe, ukaelewe kile ninazungumza na wewe, ukajue ninasema nini.